Tukae pamoja tukijua kila mmoja ana mchango wake kwenye taasisi ya familia, na ndipo hapo kutakuwa na mshikamano na maelewano katika familia yenu, na mtatupatia watu bora kwenye jamii. Rais anapoteua watu, atateua watu wenye misingi, atawaongezea ongezea wale viongozi bora. Ukisema kiongozi huyu hana maadili, hayuko bora, wewe umeshiriki kumtengeneza, hukumwekea misingi. Twende tukazithamini familia zetu. Shetani jamani, yuko kazini, na yuko kazini kwenye spidi ya ajabu.
Wale kina mama wa zamani wako wapi? Wale kina baba, mabibi, mababu wa zamani wako wapi? Tunawatafuta kwa sababu ya kuna mambo waliokuwa wakiyafanya hao kina baba, hao kina mama wa zamani, sisi tumeyaacha. Sisi kina baba wa sasa hivi na kina mama wa sasa hivi tumeacha. Nayo ni nini? Ni elimu.
Tunapozungumza habari ya malezi, tunazungumza kujenga au kupanda tabia mpya kwa mtoto au mtu mzima. Ni kujenga au kupanda tabia mpya kwa mtoto au mtu mzima. Unavyoniona hivi, maisha haya alipanda tabia mama yangu. Kwenye psychology, kwenye 0 mpaka 7 watasema kina Chris Mauki, ile inaonekana ilipandwa mapema, ndio unaniona leo hii. Na nimekwambia hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume, wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Sasa leo kwa sababu maadili yameparaganyika, maendeleo.
Kama familia ikianza kumtengeneza kijana ambaye mwenye maadili, manake mtaa mzima utakuwa salama. Kama mtaa mzima ukiwa salama, manake jamii itakuwa salama, manake nchi nzima itakuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa tumeshiriki vema kuhakikisha kwamba familia zimejengwa, amani na utulivu ambao nao utakuwa umejengwa kwenye taifa hili.
Swala la maadili ni swala la serikali, lakini pia ni swala la viongozi wa dini. Na mimi nishukuru sana Tanzania tuna bahati. Bahati ninayoizungumza ni kwamba serikali haina dini au haifungamani na dini, lakini watu wake wana dini. Lakini kikubwa hawa watu wenye dini sasa wanashirikiana pamoja.